Shambulizi dhidi ya Ukraine linaendelea baada ya Russia kuanzisha mashambulizi kutoka mashariki, kaskazini na kusini siku ya Alhamisi. Ukraine inasema dazeni ya watu wameuawa huku maelfu wakikimbia nchi. Russia imefanya mashambulizi ya anga kwenye miji na kambi za kijeshi na kutuma wanajeshi na vifaru kutoka pande tatu katika shambulizi ambalo linaweza kuandika upya sura ya usalama wa dunia baada ya vita baridi. Rais wa Marekani Joe Biden siku ya Alhamisi alitangaza awamu mpya ya vikwazo dhidi ya Russia akidai kuwa kiongozi wa Russia Vladimir Putin alichagua vita hivi. Vikwazo hivyo vinalenga benki za Russia na sekta za teknolojia ya juu, Biden alisema. Marekani na washirika wake watazuia mali za benki nne kubwa za Russia na kuweka udhibiti wa mauzo ya nje.
Today, I'm authorizing additional strong sanctions.
Leo ninaidhinisha vikwazo vikali zaidi na vikwazo vipya kwa kile kinachoweza kusafirishwa kwenda Russia. Hii itaweka gharama kubwa kwa uchumi wa Russia mara moja na baada ya muda mrefu. Tumeunda kwa makusudi vikwazo hivi ili kuongeza muda mrefu wa athari kwa Russia.
Maximize the long-term impact on Russia and to minimize the impact on the United States and our allies.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres Alhamisi alitangaza msaada wa kibinadamu wa dola milioni 20 ili kukidhi mahitaji ya dharura nchini Ukraine, akisema ulinzi wa raia lazima uwe kipaumbele cha kwanza. Guterres aliviambia vyombo vya habari kwamba ukubwa wa operesheni za kijeshi za Russia ndani ya ardhi huru ya Ukraine ni jambo ambalo Ulaya haijaliona kwa miongo kadhaa, akiongeza kuwa amekuwa wazi kwamba hatua hizo za upande mmoja zinakinzana moja kwa moja na mkataba wa Umoja Mataifa.
Everyday innocent people always pay the highest price.
Watu wasio na hatia kila siku hulipa bei ya juu zaidi. Ndiyo maana Umoja wa Mataifa unaongeza juhudi zetu za kibinadamu ndani na karibu ya Ukraine. Leo ninatangaza kwamba tutatenga mara moja dola za Marekani milioni 20 kutoka mfuko mkuu wa misaada ya dharura kukidhi mahitaji ya dharura. Sisi na washirika wetu wa kibinadamu tumejitolea kusalia na kutoa kusaidia watu nchini Ukraine katika wakati wao wa mahitaji.
Munkája. Az életünk munkája, mindent ott kell hagyni, de csukod és lejössz.
Hii leo wakimbizi wa Ukraine wameonekana wakivuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Hungary siku ya Ijumaa kufuatia mashambulizi dhidi ya nchi yao, wengi wakibubujikwa na machozi huku wakikabiliwa na mashaka. Hungary kama nchi nyingine za Ulaya Mashariki imeongeza ulinzi wa kisheria kwa wale wanaokimbia uvamizi wa Russia na inapokea wakimbizi wanaoingia kwa gari, baiskeli na kwa miguu katika vivuko vitano vya ardhi urefu wa kilomita 137 mpakani mwa nchi hizo mbili. Leo Ijumaa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa Russia kurudi mezani na kufanya mazungumzo.
Mohamed Yusuf, Saido TV.